Unavyojua kwamba kesho ni siku ya kuchinja na tunaelekea siku kuu ya Idil Haji. Kwa hiyo kunakuwa kuna mambo mengi ambayo kwamba yanatokea katika kipindi hichi cha sikukuu. Kwa siku ya leo tumepata wageni wetu ambao kwamba ni mkuu wa wilaya ya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatib Yahya pamoja na OCD wilaya ya Micheweni ndugu Saadi Khamis. Kwa pamoja wamekuja kwa lengo la kumhabarisha msikilizaji kile ambacho kwamba kinataka kifanyike katika wilaya hii ya Micheweni na kile ambacho kwamba hakitakiwi. Kama wewe mwananchi ambaye kwamba upo katika wilaya hii ya Micheweni, hakikisha kwamba unakuwa katika hali unadumisha amani ambayo kwamba unaendelea kuwepo katika wilaya yetu ya Micheweni. Nahodha wa kipindi hichi langu jina naitwa Muyaba Kombo, lakini siko peke yangu, nitakuwa na mwenzangu Shaban Ali ambaye tutahakikisha kwamba tunakuletea kipindi hichi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. DC pamoja na OCD, tuambie karibuni.
Asante sana.
Asante sana.
Shabani.
Na mwenzangu wewe.
Wageni wetu wamefika, na kama unavyojua kwamba tumebakiwa na siku moja tu kuhakikisha kwamba tunafika ile siku ambayo kwamba katika nchi yetu ya Tanzania ama duniani kwa ujumla inakuwa ni siku kuu ya pili kwa kila mwaka. Labda kwa upande wako wewe umejipanga vipi?
Niseme tu kwamba kufika kwa wageni wetu katika studio za 97.4 Radio Jamii FM ni faraja tosha, lakini pia ni kumweka standby msikilizaji wetu ama kumweka tayari msikilizaji wetu popote pale alipo, kukaa tayari na kujua ni kitu gani ambacho kwa wageni wetu wamekileta kwa siku mzima hii ya leo.
Okay, tukianza kwa upande wako DC, labda msikilizaji alikuwa ana hamu ya kusikia kwamba ni kitu gani ambacho kwamba kwa leo umekuja kumletea kupitia mawimbi haya ya 97.4. Karibu.
Asante sana. Kwa kweli, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kufika siku ya leo tukiwa wazima na wenye afya, lakini na wale ambao wapo kitandani, Mwenyezi Mungu awajalie na wao awape afya bora, lakini vile vile kwa wale waliotangulia, Mwenyezi Mungu awajalie safari yenye kheri na wao.
Haya, OCD, msikilizaji na wewe alikuwa anataka angalau umsalimie msikilizaji kwa sababu wewe katika redio yetu ni mpya na katika wilaya hii ya Micheweni bado tulio wengi hatuja kufahamu. Kwanza karibu.
Wasikilizaji wote, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam kwa niaba yao.
Baada ya kutoa asalamu alaikum, basi nipende kwanza kujitambulisha kwamba kwa jina anaitwa Mrakibu Mwandamizi wa Polisi Sadi Khamis ambaye ni OCD wa Micheweni. Tokea nifike hapa ni kipindi cha takriban mwezi mmoja sasa.
Okay, tukija kwa upande wa kile ambacho kwamba tumekikusudia, Mheshimiwa DC, kama tunakumbuka msikilizaji, katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuja hapa na ukatoa onyo kwa wale ambao kwamba watahakikisha siku ile ya sikukuu wanafanya vurugu katika wilaya hii ya Micheweni. Labda kwa upande wa mara hii hali ikoje?
Kwa kweli kwanza tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile nipende sana kumwombea dua rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na bila kumsahau Mama Samia Suluhu Hassan kwa haya mazuri ambao wanaendelea kutufanyia. Lakini chengine nimesema kama mama, kama mlezi wa wilaya hii, kabla ya kufika ile sikukuu yenyewe, nimesema nije na niweze kuongea na wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, kwa sababu tunaona ndani ya kipindi hiki cha sikukuu mara nyingi sana kunakuwa kuna matukio ya ajabu ya ajabu mengi mno, na tayari sasa hivi kuna maeneo ambayo washaanza kujitayarisha. Kwa mfano maeneo, mimi sipendi kuficha kikawaida, maeneo ya Kiuyu kwa Manda kuna taarifa ambazo bado hatujapata uhakika, lakini kuna ule uuzaji wa pombe ambao umekuwa ni mkubwa sana, na tayari hawa jamaa washaanza kufanya matayarisho kuonyesha kwamba kimbilio la walevi ni maeneo yale. Sasa kama mama, kama mlezi, nimesema nifike ili tuje tuambiane mawili matatu, baadaye pia tuweze kubadilishana mawazo. Vile vile tunaona kipindi cha sikukuu kuna mambo mengi ambayo yanaweza katokea, kwa mfano udhalilishaji. Sasa tumeona ni bora kuja kuongea na wananchi wenzetu ili kuweza kuwadhibiti watoto, kwa sababu tunaona kwamba Walio wengi wanakuwa wanawafatanisha watoto wadogo kwa watoto wadogo, jambo ambalo hili linakuwa si salama. Kwa hiyo tumeona hapa bora tufike tuweze kueleza hayo, lakini na mengine mengi ambayo tutaweza kujadiliana kwa siku ya leo.
Labda Mheshimiwa DC, msikilizaji angependa kujua mkakati wa wilaya ukoje kuhakikisha kama watoto wanasherehekea sikukuu hii katika eneo moja.
Mkakati wa wilaya kwa kweli tunaendelea kujipanga, na kama mlivyoona sikukuu ya mfungo mosi, wilaya kwa upande wa wilaya Micheweni, ambao eneo hili jimbo la Micheweni tulichagua eneo maalum, eneo ambalo tulijionea kwa macho yetu, walio wengi walifika pale, watoto pamoja na wazee, na tukafurahia sikukuu ile kwa salama na amani. Lakini hata hivyo kuna maeneo mengine, kwa sababu tumeona maeneo mengi ilikuwa ni watu kwenda huku wakirudi huku, wakawa hawana sehemu maalumu ya kuweza kukaa. Kwa upande wa mfungo mosi tulianza na jimbo la Micheweni, lakini hiyo itakuwa tunairatibu kila baada ya muda kuweza kujipanga mpaka kuhakikisha watoto wale wanakuwa eneo moja na wanakuwa salama zaidi.
Tukija kwa upande wako OCD, mara nyingi zinapofika sherehe kama hizi, watu wenye vyombo vya moto wanakuwa wanaendesha chombo cha moto hata kama hana leseni. Labda kwa upande wa mara hii hali ikoje, ama mikakati yenu kama jeshi la polisi ikoje kuhakikisha kwamba hali hii mnaidhibiti?
Nadhani hii redio inasikilikana na watu wengi sana. Kwa upande wa usalama barabarani, hasa kwa vyombo vya moto, tayari tumeshaanza kufanya doria kuanzia tokea juzi, leo, na tutaendelea kesho na kesho kutwa mpaka sikukuu hii ipite, kuhakikisha kwamba madereva wanafuata sheria bila shuruti, lakini pia wananchi wetu wote wanabaki salama.
Tukija kwa upande mwingine, unajua mara nyingi vijana kama sisi tunakuwa tuna mihemko. Zinapofika siku kama hizi za sikukuu, tunakuwa na vile vyombo vyetu vya moto, kuna zile exhaust tunazikata ili kuhakikisha kwamba tunaupata ule mvumo mkali sana ambao kwamba wazee wetu mara nyingi hawapendi, na hapa tumepata message nyingi kuhusu swala lile. Labda nyinyi kama jeshi la polisi mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnadhibiti vitendo vile ambavyo kwamba mara nyingi vinatumiwa na vijana?
Kwanza, kabla ya kusema tumejipanga vipi, ni lazima hao madereva ambao wanatumia vyombo vya moto na kuvipasua hizo exhaust wajue kwamba wanahatarisha afya za wananchi, kusababisha hasara kwa wananchi. Mtu yoyote yule, wale watu ambao wana pressure wanaweza wakapata maradhi au wakafa kabisa. Kwa hivyo hili kiserikali ni jambo ambalo halikubaliki, na tumejipanga kwa wote ambao watakuwa wamezitoboa hizo exhaust zao, basi tutawakamata na hatua itafanyika.
Tukija kwa upande wako Mheshimiwa DC, mara nyingi zinapofika sherehe kama hizi wanawake wanakuwa ni wahanga wakubwa kwenye matukio ambayo kwamba ni ya udhalilishaji. Kwa sababu mara nyingi mtu nyumbani anatoka amevaa mavazi ambayo kwamba si utamaduni wetu. Labda nyinyi kama wilaya mikakati yenu ni ipi kuhakikisha kwamba mambo kama yale yanaondoka kabisa katika wilaya hii?
Asante sana. Kwanza nikwambie tu kawaida yetu sisi wilaya ni kupita shehia kwa shehia, vijiji kwa vijiji, kuweza kuihamasisha jamii namna ya kuishi na watoto wao. Na mara nyingi nakuwa nawaambia sana akina mama wenzangu kwamba wajaribu kuangalia mienendo ya watoto. Tuliona tu mwanzoni kulikuwa kuna klipu ambazo zinaruka watoto ambao walitoka nyumbani kuelekea bichi. Watoto wale walivyotoka nyumbani walitoka wakiwa na mabaibui, lakini baada ya kuwa nje ya nyumbani kwao ndo wakaonekana wakiwa na mavazi ambayo kwa kweli hayaridhishi. Sasa niwaambie tu wazee wenzangu, watoto wetu wanapotoka tujaribu sana kuwaangalia, tuangalie pia na mienendo yao, kwa sababu ile ndio sisi itakaotufanya sisi serikali na wewe mzee, kwa mashirikiano ya pamoja tutaweza kudhibiti hivi vitendo na ikiwezekana kuviondoa zaidi. Lakini chengine hapa niseme kwenye suala la udhalilishaji, tukiachana na hawa watoto wa kike, lakini tukija kwa watoto wa kiume, kuna matokeo ambao yanajitokeza mara kwa mara, watoto wa kiume kuingiliana wao kwa wao, jambo ambalo hili naomba sana wazee wenzangu, akina baba, akina mama, Hili tushirikianeni kwa pamoja kuweza kuwachunguza watoto wetu. Tunapowachunguza watoto hawa kwa kweli tutaweza kufanikiwa.
Na Mheshimiwa DC, tumeona serikali ya wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla ikipiga kila hatua kisha kama inapambana na vitendo hivyo udhalilishaji, na tukizingatia wazazi ama walezi hawajakuwa na mwamko wa kufuatilia watoto wao, labda swala hili unalizungumziaje?
Hii ni kweli, kuna wazee bado hawana mwamko wa kulisimamia hili swala la udhalilishaji, lakini kama wilaya, kama nilivyokuambia, tunaendelea na kutoa elimu. Jana tu tulikuweko wanahitaji Pwana,
Wingu hiyo, wingu ya Pwana.
Wingwi ya Pwana. Wingwi ya Pwana tulifika na OCD na kamati yangu ya ulinzi na usalama kuweza kuihabarisha jamii na kuwapa mifano ambayo ni halisia kabisa. Na mimi naona kwamba kuna kasida ambayo mnaipiga hapa inasema udhalilishaji unapelekea kuathiri kisaikolojia. Hiyo niwaambie tu ndugu zangu, ni kweli, kwa sababu kuna mifano iliyo hai. Watoto ambao wamefanyiwa udhalilishaji wale wanaathirika kisaikolojia mpaka kufikia hadi kwanza kile kitendo kama watakikosa kwao wao inakuwa ni balaa. Udhalilishaji unafanana na utumiaji wa madawa ya kulevya kabisa, ili tusifichane. Kwa hiyo naomba sana wananchi wenzangu, tujitahidi vijana wetu tukae nao pamoja, tuwaeleze ukweli na uwazi, kwa sababu mtoto wa miaka 10 anayoyafahamu anafahamu zaidi kulikoni wewe. Kwa hiyo ni kukaa nao watoto wale, kuweza kuwapa hali halisi ya mwenendo mzima wa maisha, na tuweze kuambia athari anapofanyiwa udhalilishaji inakuwaje.
Msikilizaji, kupitia 0779974974, hizo ndizo namba za kupiga simu kuuliza kile ambacho kwamba unahisi wewe ni kinakukwaza katika jamii yako, ama kushauri wowote ambao kwamba utakuwa nao, ama kutuma ujumbe mfupi wa hiyo namba ambayo kwamba nimeitaja ya 0779974974. Wageni wetu ni mkuu wa wilaya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatib Yahya pamoja na OCD wilaya ya Micheweni Afande Saad Khamis. Kwa pamoja tunazungumzia kuelekea sikukuu ya Eid al-Hajj. Aya, msikilizaji, tukianza kupokea simu kwenye line. Halo.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni nani kutoka wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hii ni sauti ya Rais wa Korea akipatikana ndani ya Micheweni, mkabala na redio hapa. Habari hapo 97.4 Jamii FM Radio.
Hapa jirani yetu tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Karibu.
Asante, asante. Mimi nina swali kwa mheshimiwa Mheshimiwa DC, kwa sababu kuna neno ambalo kwamba alinieleza hapo kwamba kule maeneo ya huyu Chamanda wamepokea taarifa kama kuna watu wameshajipanga kwa ajili ya kutengeneza pombe ili watu siku ya sikukuu wapate kujifanyia yale ambayo kwamba wanaona kipandoni ndio muhimu.
Kujivinjari, kujivinjari.
Lakini je, kama mheshimiwa wa wilaya yake na mheshimiwa OCD ambaye kwamba ni mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Micheweni, unaona kwamba mheshimiwa kuwapa tahadhari hao watu au la kama kufanya mpangilio ambao kwamba wataweza kukamatwa. Hili kidogo linatupa ukakasi, ni kwamba hao watu wanawapenda sana mheshimiwa DC au la ndio anatimiza wajibu wake kuhakikisha kwamba wilaya inakuwa salama, au kama kuna nia nyingine waweze kuiondoa au vipi? Hapa kwanza nimepata ukakasi kwa sababu unavyofahamu mara nyingi mtu inakuwa hatangazi ili akaweza kujipanga kivingine. Hebu nataka mheshimiwa DC kwa hili atuweke sawa kwanza.
Haya, asante. Wacha tupokee simu nyingine hii hapa. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni nani kutoka wapi?
Bwana, umebahatika kuongea na Bakari Ismaili Bakari akipatikana maeneo ya mjini Wingwi. Habari za hapa?
Habari za hapa, tunamshukuru Allah kaka. Karibu.
Asante sana. Bwana, mimi swali langu nipo kumuuliza hapo ni mkuu wetu wa wilaya. Bwana, kuwa tuna kawaida vijana unapofika msimu wa sikukuu, tuna kawaida kuwa vijana, kuna baadhi ya vijana wananyoa, Wanazojisikia wao kwa ajili ya Skukuu. Watu wanakuwa na mtu anapotongolewa ni mzee wake, anamwambia fika stendi ya kumwambia kwamba naomba utuache, enzi zenu zimepita. Moja. Swala la pili ni kwa vijana ambao kwamba wanashusha suruali chini. Ina maana kijana yule pale anafika stendi, anaingia ndani ya nyumba mna mama yake na baba yake, pengine mzazi wake kashashindwa, maana yake anafika stendi vile kumuongelea kwa lile swali anamuogopa. Sasa napenda niwaulize waheshimiwa, je, kwenye masuala haya wamejipanga pangaje kwa ulinzi?
Haya, usiende mbali, utapata jibu muda si mrefu. Msikilizaji, kupitia 0779974974 ndiyo namba ya kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi kupitia namba hiyo ambayo kwamba tumekutajia. Tukija kwa upande wa message, anasema je, ni kuulize DC kule Maziwa Ng'ombe mna kuchukulia hatua gani mwendo kasi wa magari? Haya, anazungumzia ile njia ambayo kwamba imejengwa. Acha tupokee simu hii hapa. Halo. Huyu amebipu. Msikilizaji, tafadhali usibipu, wewe piga simu moja kwa moja, usije ukasema nilikuwa nina swali lakini ndo DC ameondoka ama OCD. Ni muda wako sasa kuhakikisha kwamba unauliza kile ambacho kwamba unacho na unaona kwamba ama kama una ushauri unaweza kutoa. Kaka Mwiaba, mchango wangu mie nasema na sisi wao wanawake wanasema tunawahadaa wanaume, tunavaa mavazi mabaya sana. Hukumu yetu ni ipi? Punde atakayekutikana mwanamke amevaa uchi. Haya, asante, utapata jibu muda si mrefu. Mwingine huyu hapa. Halo? Halo?
Halo.
Ni nani kutoka wapi?
Mohamed kutoka maeneo ya Mazang'ombe.
Haya, karibu Mohamed kutoka Maziwa Ng'ombe. Karibu. Haya, acha tupokee nyingine. Halo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni nani kutoka wapi?
Unaongea na Mr. Juma Marjuma kutoka wilaya Micheweni kwa Kaskazini Pemba.
Haya, karibu.
Ila mimi nataka kutoa pendekezo kwa OCD kwa sababu sasa hivi vijana sema wazazi tumeshindwa, lakini ninaangalia hata serikali inachangia kusababisha wazazi kushindwa, kwa sababu sasa hivi mtoto si wa mzazi peke yake, ila ni wa serikali, kwa sababu ukimpiga mtoto akienda serikalini anapata madaraka makubwa. Kwa hili serikali kama serikali, naomba kidogo itusaidie hao watoto, kwa sababu wao wanapa kipaumbele. Mheshimiwa, naomba ufanye kazi kwa hilo. Asante.
Haya, asante. Mwingine huyo hapa. Halo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni nani kutoka wapi?
Ndio Hamisi Suleiman Alfani kutoka Ikunguni, Shumba vya Mboni.
Haya, kutoka Vikunguni, Shumba vya Mboni, karibu.
Brother, mimi nataka nikuulize swali moja tu kidogo. Hivi wazazi wanapowashonea watoto zao nguo za mbano na kuonyesha miili yao, na watoto wale wakienda hapo Skukuu wakitokezea pengine kubakwa, hivi kosa ni la nani? La mbakaji au la nani mzazi?
Haya, okay, usiondoke, utatupokee simu mbili baadaye tujibu hayo kwa siku ya leo. Mwingine huyo hapa. Halo?
Halo, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Karibu Profesa.
Kwa kweli kaka, mimi kwamba nizungumze kuhusu hao watoto kwamba watoto bado ni wa nini sana, kwa sababu kwamba wanatambua kwamba serikali kwamba itusaidie kuhusu hao watoto. Mimi naomba kiongozi hapo ili wapange ili kufanya ili jambo litokomee kabisa.
Haya, asante Profesa Mwi Daudi.
Asante.
Haya, asante. Ngoja tusome message mbili baadaye yajibiwe yale ambayo kwamba yameulizwa. Anasema mimi ushauri wangu, kumrazi msikilizaji.
Naam, kwa upande wa message anasema ushauri wake yeye ni Mkorea, anataka kupata kiwanja cha watoto ndani ya wilaya Micheweni kwa ajili ya watoto wetu wote. Ni wazo zuri sana hilo, ni wazo tu, sio swala.
Lakini mwingine anasema kaka Muyaba, vipi kuhusu hawa wanaokutana barabarani? Si mheshimiwa umeshalifahamu hilo? Maana kuna watu wanatoka nyumbani kwa ajili ya sikukuu, lakini anakuwa ashapanga na mwenzake, mwisho wa siku anakutana barabarani kwa ajili ya kufanya mambo mengine. Mwingine anasema nisome kama Suleiman Ali kutoka maeneo ya Wingwi Kidodi, mchango wake anaomba serikali ichukulie mkazo juu ya swala hili la kuweka kiwanja ili watoto waweze kukaa sehemu moja. Kwa mwingine anasema kaka Mweba, mchango wangu mimi, anasema nahisi wanawake tunawahadaa wanaume tunavaa hili. Nahisi kama ulikuwa tayari umeshaisoma.
Nimeshaisoma hiyo. Haya. Mheshimiwa DC pamoja na OCD, ni muda wenu sasa kujibu yale ambayo kwamba msikilizaji ameyauliza. Karibuni.
Haya, asante sana. Nianze na mimi. Kwa kweli, kwanza ndugu yangu Mkorea ama mwanangu, nikwambie tu kama mnamuelewa vizuri mkuu wa wilaya wenu alikuwa ni mwalimu, na kawaida ya mwalimu kwanza huelimisha. Mimi katika maeneo ama kupitia kamati yangu ya ulinzi na usalama tuna kazi kubwa sana ya kuielimisha jamii. Hiki ambacho tunakifanya hapa ni kuielimisha jamii, na ndio maana ukakuta tumetaja kwa jina. Hatuna maana ya kuwa kwamba sisi labda watu wa Kiuyu cha Manda tunawapenda ili waweze kujipanga, lakini hapa kawaida tunawaambia na kuwapatia elimu. Na niwaambie tu maeneo ya Kiuyu kwa Manda tayari kuna matukio mengi tu zaidi ya matatu ambayo tulishafanya. Tulifika kwanza kumpatia elimu yule mama na wengine, lakini mwisho wa siku baada ya elimu ile haikuingia kwenye akili, na ndo tulipofika tukakamata na yale madawa ya kulevya. Sasa niwaambie tu, kwa sababu hapa tupo katika kuihabarisha jamii, kwa sababu tunaona Kiuyu kwa Manda kuna watu wanatoka maeneo mbalimbali, wanatoka mkoani, wanatoka Chake Chake, wanatoka Wete. Sasa tuambie, sisi hatumwangalii mtu usoni, na kupitia kamati ya ulinzi na usalama tumejipanga vya kutosha. Sasa nimtoe shaka tu kwa hili ambalo tunalifanya hapa ni kuwapatia elimu. Na upande mwingine suala la udhalilishaji ni juzi tu tarehe 4 mwezi wa 7 kupitia ofisi ya Mufti kulifanyika dua kubwa mno, dua ambayo baada ya kuonekana haya matukio yamekuwa ni makubwa sana, ndio maana serikali yetu ikaamua kwa makusudi kupitia ofisi hii ya Mufti tumshtakie Mwenyezi Mungu. Na ni kweli tumemshtakia Mwenyezi Mungu. Na niwaambie tu, mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, miongoni mwa dua zake ama mapizo yale inafika hadi mpaka inakupelekea mtu uchungu, unapizwa. Yule yoyote ambaye atakutikana amebaka, basi akiamka awe mweupe, yeye awe hana kitu. Kwa kweli hii ni kauli ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mtakuwa mkimsikia mara nyingi. Kwa kweli naomba sana wananchi wenzangu, tuacheni hii tabia, kwa sababu wilaya Micheweni niseme tu bila ya ubakaji inawezekana kama tutashirikiana kwa pamoja. Lakini chengine ni kuhusiana na upande wa maziwa ng'ombe. Maziwa ng'ombe, mimi kupitia kamati yangu ya ulinzi na usalama, tukiona kwamba OCD wetu ni mpya, ni jana tu nilimfikisha na nikamtembeza hadi maeneo yale ya maziwa ng'ombe. Kwa hiyo nitampisha na yeye ili aweze kutaja ile mikakati baada ya kuona yale maeneo yalivyo na ile habari ambayo tumempatia yeye OCD ambaye yeye ndio anayesimamia jeshi la polisi ndani ya wilaya yetu ya Micheweni. Basi nafikiria atakuwa tayari amejipanga na atakuwa na mikakati madhubuti. OCD, naomba umjibu huyu kuhusiana na maziwa ng'ombe, jinsi gani kama serikali ya wilaya, kamati ya ulinzi na usalama kupitia jeshi lake la polisi, namna gani tulivyojipanga na huko.
Ndugu msikilizaji, mbali ya kuwa mimi ni mgeni katika wilaya ya Micheweni, lakini si mgeni katika kazi za jeshi ya polisi. Na bahati nzuri nilipofika nilipokewa vizuri na mwenyekiti wangu wa kamati ya ulinzi na usalama na kunionyesha zile pointi ambazo ni zina changamoto hasa katika kipindi hichi cha Skukuu. Mojawapo ikiwa ni eneo la maziwa ng'ombe. Kwa kweli tuna mpango kazi madhubuti. Tumejipanga, sio maziwa ng'ombe tu, lakini kwa wilaya yote ya Micheweni tumejipanga vizuri. Tumeshaweka mpango kazi katika kila eneo kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama kuhakikisha kwamba Wale wote ambao watajaribu kuja kukimbiza gari zao au kusababisha uvunjifu wa amani wa aina yoyote katika eneo hili, katika wilaya yetu, basi rungu la sheria litampata tu.
Msikilizaji, dakika ni 13, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Labda tukija kwa upande wako DC, umezungumza mengi na umegusia nyanja nyingi ambazo kwamba zipo. Msikilizaji alikuwa labda kwa kushirikiana na halmashauri, kwa sababu hili limekuwa mara nyingi linashughulikiwa na halmashauri kuhusu kupanga viwanja. Labda kwa mara hii hali ikoje na wananchi watasherehekea maeneo gani zaidi?
Kwa mara hii kama tulivyofanya Skukuu ya mfungo mosi, kwa upande wa jimbo hili la Micheweni watasherehekea maeneo ya viwanja vyetu hivyo vya Mshame Mata wakisimamiwa na baraza la vijana. Lakini kwa maeneo mengine taratibu ndo zile zile zinafuata mpaka pale ambapo tutaweza kudhibiti vile viwanja na kuweza kujipanga zaidi. Lakini hata hivyo kuna maeneo ya Sizini. Maeneo ya Sizini pale naona pana Skukuu nzuri tu. Kwa hiyo cha msingi wananchi wenzangu ama wanafamilia tujitahidi kuwapeleka watoto wetu na wakiwa na uangalizi mzuri. Lakini wakati huo huo kuna mtoto wangu ambaye ni Bakari Ismail Bakari, yeye ameeleza kwamba hawa vijana ambao wananyoa nywele na kushusha suruali zao chini ya viuno, niwaambie tu kama mama, kama mlezi wa wilaya hii, haya mambo kwanza mimi napiga vita na kwa kweli ninalaani sana. Lakini zaidi tunapowakuta hawa vijana chini ya umri wa miaka 18 wanayafanya haya, binafsi nachukua mkasi na tunawakata hawa. Mimi nimtoe shaka tu, cha msingi ni kushirikiana kwenye masuala mazima ya kimaadili, masuala mazima ya kimaendeleo, masuala mazima ya ulezi. Hapa ndipo tutapiga hatua ndani ya wilaya hii ya Micheweni. Lakini kabla ya kuendelea, kuna kitu kimoja tunaendelea katika kuchinja. Na tunapochinja tunatakiwa kwanza tuchinje wale wanyama ambao ni halali. Kwa hiyo niwaambie wale ndugu zangu ambao wanajipanga kufanya wizi watambue kwamba na sisi vile vile tumejipanga na hilo. Kwa hiyo naomba kama kuna tabia hizi bado zinaendelea waachane nazo mara moja, kwa sababu wilaya haitomvumilia mtu yoyote ambaye atakamatwa ameiba yule kuku mmoja tu. Kwa kweli sheria itafuata mkondo wake.
OCD, tumeshuhudia kwamba kila Skukuu zinapofika mnaambiwa kwamba viwanja vitafunguliwa kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Labda kwa upande wa mara hii hali ikoje kwamba viwanja vitafunguliwa mfano kuanzia saa 8 mpaka muda gani?
Muda wa kufungua viwanja ni watu wa halmashauri. Lakini sisi kazi yetu ni ulinzi. Tukiambiwa saa 8 mpaka saa 4 za usiku, ulinzi utakuwepo kuanzia saa 8 mpaka saa 4 za usiku. Lakini wakifungua viwanja kuanzia saa 10 mpaka saa 12, ulinzi utakuwepo kwa masaa 24. Ulinzi sisi tunafanya kwa masaa 24 ambayo hayana tatizo kabisa.
Mtangazaji, kwa kweli swala hilo, kwa vile mama nipo na mama ndio mwenye wilaya hii, tunawataka watu ikifika saa 4 kamili wawe tayari wameondoka kwenye maeneo yote ya viwanja. Kama kuna sherehe, kama kuna michezo ambayo wanafanya, kama kuna ngoma zinazopigwa 4 kasorobo wanazima, ili 4 kamili wawe wameondoka maeneo ya viwanja. Na ili nikwambie tu tulili practice katika Skukuu ya mfungo mosi, na alhamdulillah kupitia baraza la vijana, mimi niwapongeze sana sana vijana wangu wa wilaya Micheweni, hili walilisimamia, kwa sababu binafsi ilikuwa sifumbi jicho mpaka nihakikishe maeneo yote yako kimya. Kamati ya ulinzi na usalama iko imara kuhakikisha usalama na amani unaimarika ndani ya wilaya yetu ya Micheweni.
Naam, Mheshimiwa DC, lengo la kutoa elimu na kuhakikisha kama wilaya yetu inabakia katika hali ya amani na utulivu kama ambao upo kwa sasa. Labda mwisho kabisa, unawashauri nini jamii, wakiwemo wazazi, watoto, walezi, lakini pia hata madereva kuhusiana na swala zima la kuelekea katika sikukuu hii ya Eid al-Hajj.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kama mama, kama mlezi wa familia hii, mara nyingi huwa sipendi kupokea matukio maovu ambayo yanaweza kutokea ndani ya wilaya, lakini niwaambie tu wananchi wenzangu, na nawashauri sana, tujitahidi kwanza watoto wetu wanapotoka tujue wanakwenda wapi na tumemfatanisha na nani. Lakini kwa upande wa vyombo vya barabarani, basi wajitahidi pale ambapo pana maeneo ambayo yana mkusanyiko wa watoto, basi wapunguze mwendo, na hali kadhalika bodaboda wafuate sheria. Lakini bahati nzuri tu ni jana tu tulikuwa nao bodaboda tukiwa pamoja na OCD, na hawa bodaboda niwaambie tu ndugu zangu, watoto wangu, haina haja ya kupakia mishkaki, kwa sababu inapotokezea ajali ile inakuwa ni ajali kubwa sana, na kama umepakia watu wawili watatu, wale watu wawili watatu wote utawasababishia madhara. Niwaambie tu mtu mmoja tu, kama sheria inavyosema, basi tufuateni sheria, na OCD mwenyewe yupo atalikazia kwa hili.
Tukija kwa upande wako OCD, kwa sababu wewe ndiye unayehusika na suala la ulinzi wa mali pamoja na wananchi wenyewe, labda kwa upande wa ulinzi hali ikoje katika wilaya hii ya Micheweni kuelekea sikukuu hii ya Eid al-Hajj?
Mpaka muda huu kwa kweli hali ni shwari. Hali ni shwari.
Unawaambia nini sasa msikilizaji pamoja na ambao kwamba wanakusikiliza kupitia masafa haya ya 97.4 kuelekea sikukuu hii ya Eid al-Hajj?
Ndugu wasikilizaji au ndugu wananchi wa Micheweni, ninachowataka ni kwamba kwanza nianze na wazazi kuhakikisha kwamba hawafuatanishi watoto wengi, yani hawampi mtoto mmoja watoto wengi. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba pale ambapo wanaamua kwenda kwenye sikukuu basi wasiondoke majumbani mwao wote, ili kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi unaimarika katika majumba yao pia. La tatu ni kwamba nawaomba wananchi basi wawaambie watoto wao kwamba wanakwenda kusherehekea sikukuu, basi waende wakasherehekee sikukuu, lakini wasifanye vitendo vyovyote vya uvunjaji wa amani. Kwa kuhusu madereva na wana bodaboda, nawaambia kwamba kwanza waache kwenda mwendo kasi, lakini la pili wachukue watoto au watu kwa mujibu wa leseni zinavyowaruhusu. Vyombo vya gari wachukue watu waliotakiwa kuruhusu, walioruhusiwa na sheria, lakini pikipiki basi tunajua inachukua dereva na abiria mmoja. Kwa hiyo wale wote ambao watakiuka hicho, basi sheria itachukua mkondo wake.
Naam, mwenzangu Muyaba, tunaona kwamba msikilizaji popote pale alipo amefahamu vya kutosha kwa yule ambao tulikuwa naye mwanzo hadi kufikia hapa katika kipindi cha kuelekea sikukuu ya Eid al-Hajj. Kumbuka tulikuwa na wageni kupitia studio za 97.4 Jamii FM, na ni mratibu mwandamizi wa jeshi la polisi ambaye kwa tunaweza kumuita OCD ama mkuu wa jeshi la polisi wilaya Micheweni, pamoja na mheshimiwa mgeni Khatibu Yahya, mkuu wa wilaya ya Micheweni. Msikilizaji, tukwambie tu kwamba hadi hapa hatuna la ziada kuhusu kipindi hichi kwa siku mzima hii ya leo. Kumbuka leo kipindi hichi, langu jina naitwa Shabani Ali nikishirikiana na mwenzangu Tukwambie asante sana.
Muyaba Kombo.
Tukionyesha ukweli tatizo tuta.